Ushauri huo umetolewa na afisa mazingira kutoka Baraza la Manispaa Magharibi B, Biubwa Faki Haji, wakati alipofanya ukaguzi wa nyumba iliyolalamikiwa huko Mwanakwerekwe wilaya Magharibi B kwa harufu mbaya ya choo na karo iliyopelekea kukera majirani pamoja na wapita njia. Aidha, amesema kuwa amebaini kwamba familia nyingi zinazoishi katika nyumba za kupanga wanalalamikiwa kutokana na vyoo na makaro yao kujaa, hivyo anawataka wamiliki wa nyumba za kupanga kuweka mazingira safi na salama katika nyumba zao ili kuepusha madhara ambayo yanaweza kutokea.
Tulitoa malalamiko kupitia uongozi wa shehia kwa kuna nyumba ya kukodishwa choo chake kimejaa na haina karo, kiasi ambacho karo ambayo wanaitumia haiko rasmi ambayo serikali inatakiwa itengenezwe kwa mwananchi. Ziara yetu hiyo tulifanikiwa kumpata mmiliki wa nyumba. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, mmiliki wa nyumba alitupa ushirikiano, lakini haukuwa kamilifu kutokana na hali ya mama ilivyo kiuchumi. Tulitaka kuifunga hiyo nyumba kwa isitumike, lakini busara na hekima imetumika. Kwa hiyo hatukuifunga tena hiyo nyumba. Tumwacha wananchi waendelee kukaa kuishi kwenye hiyo nyumba. Dhamira ya Baraza la Manispaa kuweka mji safi na salama. Hilo ndio lengo la Baraza la Manispaa, kuweka mji safi na salama. Wangu kwa jamii, tutunze mazingira, tudumishe usafi wa mazingira. Sio kila kitu Baraza la Manispaa, ingawa manispaa ipo kwa usafi, lakini na mwananchi vile vile anawajibika kufanya usafi.
Sheha wa Shehia Mwanakwerekwe Amani Ayubu Makame amesema kuwa si mara ya kwanza kufika katika nyumba hiyo na kuzungumza nao, lakini cha kushangaza hadi leo hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Hali ambayo mmeiona hapa watu wa manispaa, mimi nimeshaiona na nishakuja kwa kipindi kama mwezi nyuma, na nikaona nimechungulia choo ambacho kipo na nimekwenda kuchungulia hicho choo ambacho kinamelalamikiwa na majirani kwamba kinatoa harufu. Ni kweli mzigo unakuwa uko juu ya rindi.
Kwa upande wao wapangaji wa nyumba hiyo wamekiri uwepo wa kadhia hiyo, lakini wamesema kuwa wameshazungumza na mama mwenye nyumba kuwafanyia matengenezo katika choo hicho kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya ambayo inawasumbua wananchi katika eneo hilo.
Bismillah. Sisi kero yetu kuhusu choo, choo kimejaa na tunakaa na watoto na iko choo kinatoa kinatoka wadudu. Kwa maana mama mwenye nyumba tusaidie kutengeneza kile choo ya fulu kinyesi.
Kwa kweli tunaumia kwa sababu ndo kama hivyo nini madhara zaidi tunapata sisi humu ndani tunaokaa, kwa sababu ikifika usiku humu ndo kama hivyo harufu mpaka sasa inakuja mpaka majirani zetu pia hichi kitu hawafurahii kusema la ukweli.
Nikiripoti kutoka Manispaa Magharibi B, ni mimi Hadia Mahmudu.